Karibuni sana wapenzi wangu watazamaji. Kama nilivyowaahidi, leo tutakuwa na yule msanii wetu mpya kutoka Kigoma, yule kijana ambaye
Vipi bwana?
Vipi?
Vipi?
Bado tuko kwenye kipindi lakini. Tuko kwenye kipindi, tuko live.
Kwa ni wasalimia watazamaji eti.
Tulia basi. Wapenzi watazamaji, yule msanii wetu tulikuwa tukimsubiri kwa hamu ni huyu. Ni kijana ambaye anajua kuimba kwa kweli. Kwa hiyo wasanii wakubwa mjipange.
Nimesahau simu mara moja, naweza nikaifuata?
Tunaharibu kipindi ujue.
Haya, sawa.
Kijana ambaye tulikuwa tunamtarajia kumpata kwa siku ya leo ni huyu bwana. Kijana anajua kuimba. Kwa hiyo wasanii wakubwa wakina Harmonize, wakina Marioo, mjipange kwa ujio wa huyu kijana.
Aona wakalisha, aona wakalisha, kaja wengine.
Tulia basi, mimi si ndo mtangazaji.
Aona wakalisha lakini hawajui. Kwangu sijakuonyesha.
Tulia basi. Tunaharibu kipindi huku. Kwa hiyo nadhani ningempa muda labda na yeye apate kujitambulisha ili Watanzania muweze kumfahamu na ni nini alichonacho leo kwa ajili ya kutuonyesha.
Bwana mheshimiwa bwana, kwanza na
Au niambii mimi unaongea na watu kule watazamaji.
habari za saa hizi jamani. Mimi naitwa Mr. Chenga, natokea Kigoma na ngoma yangu mpya na naamini itatoka. Yeah. Naweza saa hizi mheshimiwa.
Nyimbo labda unazoimba ni za kwako peke yako au?
Na za kwangu. Nimerekodi lakini sasa hivi nataka nifanye serious. Kwa nimeona nitoke Kigoma na ngoma yangu mpya nifanye serious.
Okay, Watanzania wanakutazama.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa kunipa fursa na masponsa wengine wote. Unajua nilikuwa nazungusha vyombo, nilikuwa nakopesha. Kwa hiyo nikaona ngoja kwanza niende kwenye kipindi, alafu ndio nitarudi sasa kumalizia ile kazi yangu.
Sawa. Watanzania wanakutazama, tunataka tukusikie.
Kwa Tanzania
Watanzania wanakutazama, inabidi uimbe wakusikie.
hiyo haina shida mheshimiwa. Watanzania mimi naweza nikachana na nikaimba. Ila nitaanza kwanza kwa kuimba kwa ngoma yangu mpya. Naomba mnisapoti kazi yangu itoke. Wanaanza sasa. Sinianze tu.
Hebu ngoja kwanza, kati kwanza kipindi kati hapo. Sasa wewe tumeelewana uje saa ngapi kwenye interview?
Ndugu yangu nilikuwa nakopesha viungo, eti viungo vyombo. Kwa hiyo nimezunguka kwanza nikopesha kopesha vyombo.
Sasa sikiliza, unajua mpaka sasa hivi kipindi changu naanza kukifanya kiwe cha ovyo. Unajua hiki kipindi kinatazamwa na watu wengi sana.
Tusameheane. Tusameheane
Sasa fanya hivi, una nyimbo yako lakini kweli?
Ya kwangu mwenyewe, mimi siimbi ya mtu, naimba ya kwangu mwenyewe.
Sikiliza sasa. Kwa ajili ya kurekebisha, ikiwashwa tu kamera pale, imba, yani imba nyimbo, usiimbe nyimbo ya mtu. Imba ya kwako. Sawa? Alafu imba kweli kweli ili watu kuficha ficha makosa. Umekuja kwanza una rafu, umekuja umevaa kaushi. Wewe unakujaje kwenye interview na kaushi? Kaushi yenyewe umegeuza.
Basi tusameheane ndugu yangu.
Okay. Kamera inawashwa, uimbe nyimbo yako, uimbe vizuri.
Nitapata management lakini.
Ukiimba vizuri watakutazama watu wakubwa.
Una manager? Nataka manager. Yaani nataka manager nitaimba.
Sawa, sawa. Okay, stand by. Camera roll. Okay. Kwa hiyo nadhani tumpe nafasi kijana tuweze kumsikiliza kile alichonacho kwa ajili ya kutuimbia. Tukusikie sasa.
Haya, sasa ya. Naanza sasa, naanza. Kila nikiamka asubuhi napiga mswaki. Yaani kila nikiamka asubuhi napiga mswaki. Kila nikiamka tu sijafanya napiga mswaki. Yaani nimeamka tu sijafanya chochote ndo kwanza najiandaa, vyombo nimepanga nataka ndo niingie napiga mswaki. Nimeamka labda nimetoka nyumbani asubuhi ile nimeamka tu mimi nimekurupuka sijafanya chochote napiga mswaki. Yaani kila nikiamka napiga mswaki. Yeah.
Kati hapo kwanza. Unaimba vitu gani hivi wewe?
Bado kolasi. Sijaingia kwenye kolasi.
Kwa hiyo ndo nyimbo yako hiyo?
Ni ya kwangu.
Hebu leta mic zangu.
Sijaimba nyimbo ya mtu.
Leta mic zangu hapa. Ah, sasa ondoka. Ondoka bwana.
Basi nipe langu.
Oh, usirekodi hapo kipindi, sawa? Nimekwambia ondoke.
Basi nipe langu.
Tutaongelea nje, ondoka, toka nje.
Kwa hiyo 50,000 yangu inakuwa.
Toka nje bwana, toka nje, toka nje.
Nimeuza dagaa, nipe langu.